Jengo ambalo leo si tuko hapa ZBS ni maendeleo ambayo yaliletwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Takriban bilioni 3.5 zilielekezwa katika jengo hili ambalo ni jengo la utawala na maabara. Tuna maabara karibu 10 ziko hapa ndani. Lakini kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea katika taasisi hii ya viwango Zanzibar. Tukichukua kuna mradi mkubwa wa maabara za metrolojia, maabara ya upimaji wa mita za maji na umeme ambayo uko katika ukamilishaji wa hatua za mwisho kabisa.
Mradi huu kiujumla umegawanyika katika makundi manne. Eneo la kwanza tuna bloki A ambalo litakuwa na upimaji wa mita za maji, lakini bloki B tutakuwa na maabara za kupimia zile chemical au chemistry lab, na bloki C tutakuwa tunapima mita za umeme, na bloki D ni maabara ambayo itakuwa ni metrolojia ambayo itakuwa inaangalia vipimo vile vya mass, volume pamoja na temperature.
Serikali iliipa jicho la pekee taasisi hii kwa sababu ya unyeti. Nikizungumza unyeti maanake vifaa vyote au vitu chochote kinachoingia hapa Zanzibar lazima kikaguliwe. Kwa hiyo kwa kuliona hilo na kulinda usalama wa wananchi, kwa hiyo ilielekeza hela hizo kwa maksudi kabisa kuhakikisha chakula, vifaa na chochote ambacho kinaingia hapa Zanzibar kinakaguliwa na kina ubora. Ndani ya miezi miwili serikali hii ya awamu ya 8 inakwenda kuzindua maabara karibu 8 ambao takriban 6.5 bilioni ilielekezwa hapa.
Kwa hiyo maabara hii itakuwa na uwezo wa kuhakiki vifaa vyote ambavyo vinatumika maabara, kama vile kwa mfano hospitali kuna vifaa ambavyo vinapima pressure, kuna vifaa ambavyo vinapima joto. Kwa hiyo hivi ili kujua kama kweli mgonjwa anayepima pale kile majibu anayopewa yako sahihi au hayako sawa, yatategemeana na kifaa kile ikiwa kimehakikiwa au hakijahakikiwa.
Taasisi hii imefanyiwa mengi sana na serikali ya awamu 8 na Mheshimiwa Rais. Na haya yote tunasema tuko katika zile neema za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo hii kuna barabara zinajengwa, mahospitali yanaboreshwa. Lakini pia sio huko tu kwenye mambo makubwa, lakini hata kwenye taasisi moja moja serikali ya awamu ya 8 na neema za Dr. Mwinyi zinatufikia.